Maelfu ya waumini wa dhehebu la Katoliki kutoka katika jimbo la Nairobi walifika katika shule ya St. Mary's Msongari kumkaribisha kiongozi wao mpya Philip Anyolo. Katika sherehe iliyojaa mbwembwe za aina yake, Anyolo alifika hapa kama askofu mkuu mteule, na baada ya tambiko la kusimikwa alitoa hatamu rasmi kama askofu mkuu wa Nairobi. Anyolo akipewa fimbo ya kiuchungaji, ishara kwamba amekubali majukumu ya kuchunga kondoo wa Mungu. Sherehe hiyo ya aina yake ilihudhuriwa pia na viongozi tofauti humu nchini. Rais Uhuru Kenyatta aliwakilishwa na Waziri Monica Juma ambaye alimpongeza askofu kwa niaba ya rais.
Your Grace, Archbishop Philip Anyolo, yesterday you made a triumphant entry into the Nairobi Archdiocese to the enthusiastic cheers in song and dance by the joyful congregation that had gathered to welcome you to your new Archdiocese. I join those Catholic faithful and all other members of the Holy Mother Church in conveying warm felicitations, our prayerful blessings, and our good wishes to you, the Most Reverend Philip Arnold Subira Anyolo, on this most auspicious of days, the occasion that a great shepherd in Christ is solemnly installed as the Archbishop of the Archdiocese of Nairobi.
Kwenye hotuba yake ya kwanza kama askofu mkuu wa jimbo la Nairobi, Askofu Anyolo ameahidi kutumikia kanisa la Kikatoliki na moyo mmoja.
Consciously aware of the position of Nairobi as a key ecclesiastical see in the country. I am therefore under no illusion of the magnitude of the responsibility that has been bestowed upon me and which I accept with great humility. My dear brothers and sisters, I come to Nairobi with an open heart and readiness to learn. I come in humility as a child of God, a child of this universe.
Huku akieleza kughadhabishwa na utundu wa wanafunzi wanaochoma shule, Askofu Anyolo pia aliomba wananchi wawe na amani hasa uchaguzi unapokaribia.
We love you. We love you. And we know when God loves a nation, when God loves anywhere, a family, when God loves anywhere, He gives it prosperity. And the prosperity is the young people. From generation to generation, Mary was promised the young people. So I also want to address you. You are the future of the nation and all the humanity. I urge you and I appeal to you. These children, everybody urge the politicians and I appeal to you, leaders, to exercise civility during this period so we can have a peaceful, free and fair election.
Mtangulizi wake Askofu John Njue kwa upande wake aliwaomba waumini kumuomba na kumwamini Mungu.
Sasa mmejionea wenyewe, ni Mungu mwenyewe amewapatia new shepherd. Are we together? Na kwa hivyo mfanye kazi pamoja naye.
Askofu Anyolo amekuwa askofu mkuu wa tano wa jimbo la Nairobi baada ya McCarthy Maurice Otunga, Ndingi Mwana a'Nzeki na John Njue. Askofu Anyolo aliteuliwa kuwa padri mwaka wa 1983. Kabla ya kuteuliwa kwake na Papa Mtakatifu kuwa mkuu wa Nairobi, Askofu Anyolo aliwahi kuhudumu kama askofu wa majimbo ya Kericho na Homa Bay. Hadi uteuzi wa hivi karibuni, Askofu Anyolo alikuwa askofu mkuu wa jimbo la Kisumu. Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.